Back. This is live. This is Sports Extravaganza every Saturday 4 to 7 p.m. Asante sana. We are shifting gears to football. But again, let me just confirm this. Yes, I introduced the spouse of Sushil as a spouse to Altaf Ganatra. And of course, I have apologized because we are here making pictures. But of course, that's the state of the motorsport team that were here. A lovely squad. Of course, also they were behind the scenes. That is the spouse to Sushil Gohil. Aman Gohil was here as well. And of course, Altaf Ganatra, they were behind the scenes together with the CEO of Global Dimensions Communications, just to speak about the state of motorsport and where we are. So thank you for staying with us. We're shifting now gears again. Now we're getting into football. Remember, we are going to air to you live the English Premier League game between Sunderland hosting Manchester United at the Stadium of Light. That game will be live here. So kama uko na GoTV, uko na DStv, uko na StarTimes, uko na Zuku, uko na any free to air. Na kama of course you have your gadget ya simu, remember you can actually just type tv47.digital and you watch that game from start to end. In fact, chukua tu hiyo link, weka kwa hiyo wale watu wangu wa Kawangware karibu na Mseto FC, mnakuanga na screen hapo na mko na bundles, wekeni hiyo link mcheze. Talking about, of course, watu wangu wa Kawangware, watu wangu wa Mseto FC, I have, of course, the chairman and former coach of Mseto FC, Bwana Michael Banabe ako in the house, karibu sana. Anategea hiyo game sana ya Sunderland, amesema Sunderland kichwa.
Kama kawaida. You don't need to ask me.
Ah, yeah. And the game between Chelsea and Liverpool imeisha 1-1, imesumbua. The head of legal team MK is Bwana Tariq alikuwa ni mtu ya Liverpool, must be happy, but tulikuwa tumechapa mbili ikatolewa. I also have the Kayole Starlets board member and of course one of Kenya's top football minds, my very good friend Dennis Madheka ako in the house. Karibu.
Safi, asante.
Umefurahi sana Liverpool wame
Nimesikia raha sana yani. Liverpool imezidi kuzamisha Chelsea. Kwa hivyo poleni bana.
Unaongea mbaya na tuko wawili, bro. Unaweza toka kwa hii show.
Poleni, poleni, poleni.
Unajua tunaweza fanya hii show peke yetu, by the way. Si watu wa Chelsea tunaweza fanya hii show peke yetu.
Poleni.
Hey, jamaa anacheza.
Tunaweza fanya hii show peke yetu, bro. Karibu sana, Dennis Madheka. Remember you can also be part of this particular show. Nimeona by the way hata nani Momanyi ako hapa, ametoka Uzbekistan. Momanyi, thank you for coming back from Armenia ama ni Uzbekistan. The question that is very simple, you're asking you, Sunderland and Manchester United, which team will be emerge victorious? Sunderland versus Manchester United. Mimi kama Tony Kwalanda, kama fan, does not represent the position of the media station. Sunderland inamaliza Manchester United. So talk to us. You can call us 0795045864 is the number you can call in live. WhatsApp number ndio hiyo chini 079, nilisahau, unajua nilikuwa nimeenda mashambani kidogo, hizo namba zimechanganya. WhatsApp ni 0793267279. Hiyo ni WhatsApp, you can call us in live. You can send your video message, video WhatsApp message. You can also send a voice note. You can also nini ingine unaweza tuma? You can also, inaitwaje ingine? Yes, you can actually just send a message ya WhatsApp ili tuweze kuwasiliana. Ndio hizo vitu zote 22047 wala kuna message ya simu tuweze kujibamba. Which team will emerge victorious? Sunderland versus Manchester United. Mimi ni Sunderland inaua mtu. Tuingie hapo haraka haraka. As we speak about the Liverpool versus Chelsea, that means definitely if Sunderland win, wacha niangalie tu hii table tu haraka haraka. If Sunderland win, Sunderland wako na 47, saa hii Chelsea wako na 49. If Sunderland win, Sunderland wako juu ya Chelsea.
Na unataka wa win.
Nimesha meza hiyo mate.
Thank you. But all in all, hakuna vile shabiki wa Chelsea atataka Manchester.
Atishinde.
Whether wataturuka or not, tunataka tu washikwe shingo.
How?
Hivyo tu, hiyo ndo raha yetu. Whether Sunderland itaturuka or not, tunataka tu Chelsea ifurahie that Man U amekanyagwa shingo. Hivyo tu. Regardless of the table.
Hapa hakuna mchezo hapa. Kufa gari, kufa dereva, kila kitu yani.
The Stadium of Light haitakuwa giza kwa watu wa Manchester United. And I'm looking at the first 11, starting 11, probable starting 11. Things might change maybe hapa katikati. I'm looking at now Manchester United, who are the visitors at Stadium of Light. Bwana Barnabe na Madheka, nimeona pale mbele wameanza na Zirkzee. Zirkzee Atakuwa mbele ya Cunha, Fernandes na Diallo. Alafu nyuma ya Diallo kuna Mainoo, Mount, sijui kwa nini ameanza hivyo. And then of course back four Shaw, Martinez. Oh, Martinez alimaliza Martinez, Maguire na Mazraoui. Alafu Lammens hapo mwisho.
By the way, that is the best back four for Manchester United, if you ask me, because Martinez pairing with Maguire is one of the best around. But my own problem is Mount in that midfield.
Oh yeah, Mount na Mainoo.
You see, after Shaw recovered, by the way, Dalot now started enjoying the bench outside there, because it was one of the disadvantages, by the way, of Manchester United back then. But that lineup is not really bad. But I think now it's like coach wants to keep the ball more. Because if you look at that midfield and the forward three, they want to dominate and try to create more chances and maybe lively spaces, see could shoot too. Because if you see Mount there, then he's a man who relies on carrying the ball too much without maybe having a clear plan. And that might work against them as Manchester United. They might slide.
Aya, Madheka, wewe kwa maoni yako ni kama wamecongest pale. Carrick amesema tufunge midfield. Mount, Mainoo, Cunha, Fernandes, Diallo wasukumie Zirkzee ball zote hapo mbele.
Mwanzo pale mbele Manchester United, Mainoo na Diallo, naona hiyo squad iko vizuri kabisa yani. Amefanya mixing nyingine ambayo ni winning team. Kwa hivyo kwa ufupi, yani hapa hata kuna mambo mengi sana Manchester United itakuwa inahitaji, sababu ukiangalia hiyo forward vile amemix vizuri sana. Ni forward ambayo lazima mabao yapatikane mapema mapema. Kwa hivyo bila shaka mimi naona Sunderland watakipata pata na watapata shida. Sababu naona pale wakifungwa tu kwa urahisi sana.
Na of course naangalia kwa timu ya Sunderland ambayo watakuwa wanakaribisha mashetani mekundu ama shetani mwekundu,
Wekundu.
Red Devils.
Mashetani wekundu.
Hizi ni maghost. Hizi si mashetani. Achana ni maghost.
Maghost, mademon ya red. Roefs ako kwenye goal. And of course back four ya Hume, Geertruida, Alderete, Mandava hapo kwenye defense, alafu katikati Sadiki pamoja na Xhaka Granit watakuwa hapo, na mbele ya Xhaka kutakuwa na Mukiele, Lefi na Talbi. And then of course in front again almost the same system yenye Manchester anatumia kutoka na Brobbey atakuwa pale mbele. So it's a 4-5-1 system of 4-2-3-1, same as Sunderland. Hii ni noma. What is in the mind of both coaches? Why will they be that nani, Barnabe naona hapo 5-4-1, 4-4-1, amepanga aje?
Normally, as a coach, maybe from where I sit, sometimes it depends. That is just a lineup. That is just a formality.
They can interchange.
But when now the match starts, into the first 5-10 minutes, you already know whether you should tilt, who to play here, who to play there. Normally in coaching, tactically, you tell your players, it is known. You have to be disorganized when you have the ball and organized when you are defending, because transitions are the ones that win you matches. So that is just for formality. When that ball kicks off, you'll see totally different things. You will see, like for example, for Man United, Mount is mentioned in the midfield, but you'll see him on the wing, on the left wing. Yeah, so sometimes it works like that. Even for us, Chelsea, you could see Enzo Fernandez trying to press ahead when they don't have the ball, but he is a number 8.
Yes.
So it depends on what the coach really wants in that particular moment.
And just before I bring in Madheka, ningependa kuwapeleka Dar es Salaam, Tanzania. Kanash, kama uko standby. Tuko na mwenzetu anajulikana kama Peter Muganga ambaye ako standby pale Dar es Salaam. Kama mtakumbuka, kulikuwa na ile Kariakoo Derby ilishika ikakuwa moto na kulikuwa na mambo mbili kadhaa. But of course the highlight of why I'm bringing in Peter Mganga from Tanzania, Dar es Salaam, is a visit by former Chelsea legend Didier Drogba, who is, according to the president of Tanzania, President Samia Suluhu Hassan, Didier Drogba is a special ambassador for the 2027 Africa Cup of Nations. Mganga, ilibidi tu mtafute mtu wa Chelsea.
Thank you so much, Tony Kwalanda, broadcasting live now from Dar es Salaam, Tanzania.